Hivi sasa tayari imetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Mohamed Ramadhani Makonda na kwanza ni muktasari wake. Baraza la Habari Tanzania limeonya vyombo vya habari nchini kuhakikisha vinazingatia maadili na weledi wakati wa kuripoti habari za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika kesho. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia raia 7 wa Burundi ambao wameingia nchini bila kibali. Na bodi ya maendeleo ya Rwanda imetangaza mabadiliko ya sera kuhusu michezo ya kubahatisha nchini humo ili kudhibiti hatari za kiuchumi na kiafya kwa wanaojihusisha na michezo hiyo. Habari kamili. Bukoba. Chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kagera kimefanya kampeni zake katika mtaa wa Kafuti, kata ya Bukoba, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, huku kikiwa nadi wagombea wa chama hicho ngazi ya mitaa na kunadi sera zao kwa wananchi. Akiwaombea kura kwa wananchi, katibu wa ngome ya wanawake wa chama hicho mkoa wa Kagera Bi Grace Mbena amewataka kuwachagua wagombea hao kwani wanastahili haki ya kupata uongozi bora.
Nimekuja kuomba kura aweze kupata nafasi ya wenyekiti mtaa wa Kafuti, aweze kuwatumikia masaa 24. Vile vile namwombea ndugu yangu Almachius Josephat Stefoni Karumna, namwombea kura za ndio ili aweze kushirikiana na mwenyekiti kusudi waweze kufanya kazi katika mtaa wetu.
Nacho Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera kinahitimisha kampeni zake leo mjini Bukoba kwa kuwanadi wagombea wake katika kata zote 14 za manispaa ya Bukoba na kuwataka wananchi kujitokeza kusikiliza sera zao ili wafanye maamuzi sahihi.
Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii adhimu na adimu kabisa kuwaalika wanachama na viongozi, lakini wananchi kwa ujumla wao waje wasikilize sera za Chama cha Mapinduzi zinazotolewa na wagombea pamoja na viongozi. Tutaongozwa na mjumbe wa kamati kuu ndugu Mohamed Said Mohamed ambaye ni naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi Zanzibar.
Watanzania wanataraji kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kesho Novemba 27 utakaowaweka madarakani viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa, uongozi utakaodumu kwa kipindi cha miaka 5. Kilimanjaro. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani humo Bwana Gervas Mgonja kwa tuhuma za kutoa kauli za uchochezi. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema Mgonja anadaiwa kuhamasisha wananchi kuvamia makazi ya wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa mkoani humo. Amesema mtuhumiwa amekamatwa baada ya kuonekana kwenye video kwenye mitandao ya kijamii akiwahamasisha wananchi kufanya uhalifu katika siku ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika kesho. Kamanda huyo wa polisi amesema polisi wanaendelea na uchunguzi juu ya swala hilo kabla ya kuchukua hatua zaidi za kisheria. Dar es Salaam. Baraza la Habari Tanzania MCT limeonya vyombo vya habari nchini kuhakikisha vinazingatia maadili na weledi wakati wa kuripoti habari za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika kesho Novemba 27. Katika taarifa iliyotolewa, MCT limepongeza juhudi za wahariri na waandishi wa habari wanaozingatia misingi ya maadili na kutoa taarifa sahihi zinazowasaidia wananchi kufanya maamuzi sahihi. Baraza hilo limebainisha kuwa jukumu lake kuu ni kusimamia waandishi wa habari, wahariri, watangazaji, wazalishaji wa vipindi, wamiliki wa vyombo vya habari na wote wanaohusika katika tasnia ya habari kuhakikisha weledi wa hali ya juu na kufuata kanuni za maadili ya habari. Katibu mtendaji wa MCT Ernest Sungura amesisitiza kuwa baraza hilo litasimama kidete kuhakikisha maadili yanaheshimiwa na vyombo vya habari havigeuzwi kuwa vipaza sauti vya wapiga debe wa kisiasa. Taarifa hiyo pia imesisitiza umuhimu wa vyombo vya habari kukataa kushiriki katika vitendo vinavyoonyesha upendeleo wa kisiasa, kijinsia au kuchochea chuki, uzushi, matusi, udini na vitisho. Baraza limeonya kuwa kutozingatia kanuni za maadili ya habari kunaweza kusababisha madhara makubwa kwa jamii, hasa wakati wa kipindi nyeti kama hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Shinyanga.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia raia 7 wa Burundi ambao wameingia nchini bila kibali. Akithibitisha kukamatwa kwa raia hao, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janet Magomi amesema kuwa raia hao wamekamatwa katika halmashauri ya Ushetu wilaya ya Kahama mkoani humo.
Tarehe 13 Novemba 2024 katika kijiji cha Mseki, kata ya Bulungwa, wilaya ya Ushetu, wilaya ya kipolisi Ushetu, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa wahamiaji haramu watatu, na Novemba 17, 2024 huko katika kijiji cha Nyamilangano, wilaya ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa wahamiaji haramu wanne kwa kosa la kuingia nchini bila kibali kutoka katika mamlaka husika ya uhamiaji. Wahamiaji wote 7 ni raia wa Burundi na wamepelekwa katika ofisi za uhamiaji kwa hatua zaidi.
Katika hatua nyingine, kamanda Magomi ametoa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa walioiba mbegu za pamba ikiwemo za chama cha msingi AMCOS katika kijiji cha Mwamishoni kata ya Bubiki mkoani Shinyanga.
Pia mnamo tarehe 15 2024 huko katika kijiji cha Mwamishoni, kata ya Bubiki, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa watuhumiwa wanne na gari moja aina ya Fuso ikiwa imebeba mbegu za pamba mifuko 210. Kati ya hiyo mifuko 107 iliibiwa katika chama cha msingi cha AMCOS Mwamishoni. Na mnamo Novemba 23, 2024 katika kijiji cha Maganzo, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, alikamatwa mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kuuza mbegu za pamba za ruzuku ya serikali gunia 30 kwa mtu ambaye bado anatafutwa.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo Hussein Bashe akiwa kwenye ziara yake mkoani Shinyanga amezitaka mamlaka husika kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote waliohusika na wizi wa mbegu hizo za pamba. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kigali. Bodi ya maendeleo ya Rwanda RDB imetangaza mabadiliko ya sera kuhusu michezo ya kubahatisha nchini humo ili kudhibiti hatari ya kiuchumi na kiafya kwa wanaojihusisha na michezo hiyo. Taarifa ya RDB imesema mabadiliko hayo yanayohusu maeneo 10 muhimu yamelenga pia kuiwezesha nchi hiyo kunufaika kwa kutoza kodi michezo hiyo ya kubahatisha maarufu kama betting. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni kuondolewa kwa mashine za michezo hiyo zilizoko mitaani maarufu kama slot mashine, kuimarisha usalama wa wachezaji na uwajibikaji katika jamii, pamoja na kutolewa upya kwa leseni za michezo ya kubahatisha. Serikali ya Rwanda inakusanya kiasi cha faranga bilioni 8.8 kama kodi kutoka kwenye michezo ya kubahatisha katika kipindi cha kati ya mwaka 2013 na mwaka 2019. Nairobi. Raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 42 anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Gatundu baada ya kukata sehemu zake za siri kwa kutumia panga. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 42 ametenda tukio hilo mwishoni mwa wiki iliyopita katika kile alichokieleza kuwa ni jitihada za kuepukana na ulevi wa pombe uliokithiri. Mtu huyu amewaambia waandishi wa habari hospitalini hapo kuwa jitihada zake za kuacha pombe mara kadhaa zilishindikana, ambapo aliwahi kujaribu kutoa uhai wake. Mtu huyo ambaye ametengana na mkewe aliyeondoka na watoto wake watatu amesema matatizo yake binafsi na yale ya kiuchumi yamesababishwa na unywaji wa pombe uliokithiri. Na hatimaye Brussels. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema umoja huo hauwezi kuendelea kuitegemea Marekani kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mataifa wanachama. Akiongea katika uzinduzi wa kitabu chake kuhusu hali ya usalama duniani, ambapo ametaja migogoro ya Ukraini, Gaza na inayoendelea katika bara la Afrika kuwa ni changamoto za usalama wa dunia. Amesema matukio ya miezi ya hivi karibuni yamethibitisha mashaka yaliyokuwepo kuwa bara la Ulaya liko hatarini kutokana na migogoro inayotokea maeneo ya mbali na karibu ya bara hilo. Amesema migogoro ya Ukraine, Mashariki ya Kati, pembe ya Afrika au na Afrika Magharibi inaendelea huku Marekani baada ya kuingia madarakani kwa Donald Trump ikionyesha kupunguza kusaidia usalama wa bara la Ulaya. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muktasari wake. Baraza la Habari Tanzania limeonya vyombo vya habari nchini Kuhakikisha vinazingatia maadili na weledi wakati wa kuripoti habari za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika kesho. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia raia 7 wa Burundi ambao wameingia nchini bila kibali. Na bodi ya maendeleo ya Rwanda imetangaza mabadiliko ya sera kuhusu michezo ya kubahatisha nchini humo ili kudhibiti hatari ya kiuchumi na kiafya kwa wanaojihusisha na michezo hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube kupitia Kwizera TV. Saa 10 kamili alasiri utaletwa makala ya duru zetu alasiri kupitia kipindi cha Mseto Leo. Mimi ni Mohamedi Ramadhani Makonda.